Wasaa mwingine wa kukutana katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani kuyafahamu yale ambayo yamejiri kimichezo, tukiwa katika wiki ya kuelekea mtanange wa Ngao ya Jamii unaokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Na nikukumbushe tu ya kwamba utaweza kushuhudia mtanange huo mbashara kupitia hapa Azam TV kwa kulipia kisimbuzi chako shilingi 23,000. Mimi ni mwenyeji wako Akida Kilango. Wachezaji nyota wa mabingwa wa soka Tanzania Yanga, Faisal Salum Feitoto na Fiston Mayele wamezungumzia maandalizi ya kuelekea mchezo wa Jumamosi hii wa Ngao ya Jamii dhidi ya Mnyama Simba. Faisal na Mayele kwa pamoja wameonekana kuwa na imani ya kupata ushindi na kutetea Ngao ya Jamii walioshinda msimu uliopita mbele ya Simba pia, huku wakiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa.
Msimu uliopita umeisha, kwa tunajiandaa kwa msimu unaokuja 2022 2023. Tunajiandaa vizuri kama unavyoona, maandalizi yanaenda vizuri mpaka sasa hivi, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi kwa kuelekea mchezo unaokuja ni mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu ni dabi, na dabi maisha yote inakuwa ni dabi, ni mechi moja ambayo inakuwa ni ngumu sana. Msimu uliopita mechi ya Ngao kama hivi tuliwafunga 1-0, na mechi ya Jumamosi tunacheza Ngao ya Jamii, kwa hiyo tutaenda kujiandaa vizuri ili mradi mechi hiyo tushinde. Mashabiki tunawaambia kuelekea mchezo huo wa watani waje kwa wingi uwanjani, kama sisi wachezaji wao tutaendelea kupambana ili mradi katika mechi ya Ngao tuwapatie Ngao ya Jamii inshallah.
Mimi kama mimi ni pamoja na wachezaji na timu nzima tunajipanga kwa sababu ili mechi ya Jumamosi ni mechi ya kikombe, lazima mmoja ashinde, hakuna draw, hakuna nini, lazima mmoja ashinde. Kwa hiyo tunapambana mazoezini, tutajua Jumamosi inshallah tutachukua kombe. Sisi tunajipanga vizuri kwa sababu mechi ya Mwananchi imepita, tunahesabu haraka kwa sababu tuna mechi kubwa mbele yetu. Wao kama mashabiki waendelee kutusapoti na sisi wachezaji tutaendelea kupambana. Kwa Jumamosi ni mechi ya kombe, ni mechi ya kombe Jumamosi, na sisi tutaenda uwanjani na malengo moja tu ya kuchukua kombe.
Uongozi wa Yanga umeeleza kwamba unaendelea na maandalizi ya mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi hii dhidi ya Simba, huku ukitoa mazingira mazuri kwa benchi la ufundi kuiandaa timu vizuri. Kaimu ofisa mtendaji mkuu wa Yanga wakili msomi Simon Patrick amesema mpaka sasa wako tayari kwa mechi ya watani wa jadi.
Sisi kama uongozi maandalizi tumekamilisha kwa 100% kwa sababu ni kuwatimizia mahitaji wachezaji na technical bench kwa ujumla. Kwa hiyo kama uongozi maandalizi tumekamilisha kwa 100% kuhakikisha kwamba training facilities kwa ajili ya wachezaji ziko salama, mahitaji yote ya technical bench wamepata kwa 100%. Mahitaji yote ya wachezaji tumewatimizia kwa 100%. Kwa kinachobaki ni kwa upande wa technical bench. Then baada ya hapo tunahisi vijana watakuwa tayari kwa ajili ya dabi. Kila kitu iko salama kama unavyojua, unavyoelekea kwenye mchezo wa ngao, I mean mchezo wa dabi sana sana unao involve sisi watani wa jadi. Tahadhari huwa zipo, huwa tunachukua precautions kwa sababu huwezi jua mpira wa Tanzania kidogo na mambo yake. Kwa hiyo sisi timu yetu inayohusika na masuala ya hayo kulinda timu kwa maana security, wanafanya kazi yao nzuri sana. Kwa hiyo tunategemea kuja kufika kesho timu yetu itakuwa iko salama 100% kupambana.
Kwa upande mwingine, wakili Simon Patrick amethibitisha kupokea taarifa ya kitabibu kutoka katika timu ambapo baadhi ya wachezaji wamepata majeraha wakiwemo nahodha Bakari Mwamnyeto na kiungo Salum Abubakar Sure Boy.
Mazoezi wamefanya vizuri juzi, jana na leo wanaendelea, isipokuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao kiafya hawako salama. Nimepata ripoti ya jana kwamba jana jioni kwamba captain wetu Bakari Nondo yuko salama kiafya, kwa hiyo kuna possibility kama anaweza kawepo au asiwepo kwenye mchezo wa dabi. Pia nimepata ripoti ya Sure Boy, naye nimesikia kidogo hali yake sio nzuri. Pia mchezaji wetu mwingine Yusuf Athmani naye huenda tukamkosa kwenye dabi. Pia mchezaji wetu mpya Kambole Lazarus naye yupo hatihati kuwepo kwenye dabi kwa sababu kutokana na cha mazoezi alivyokuwa naye nasikia hali yake sio nzuri, na Wa mwisho ambaye tutamkosa kabisa, ambao ni uhakika 100% ni Ngushi Crispin ambaye alifanyia operation, naye tutamkosa. Kwa hiyo ukitoa hao wachezaji wengine wote wako fiti 100% kwa ajili ya mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ni taarifa hiyo kutoka kwa wananchi ikielezea hali ilivyo katika kikosi chao. Lakini tukielekea upande wa pili Lunyasi, kikosi cha Simba chini ya kocha mkuu Zoran Maki kimeendelea na mazoezi leo jioni uwanja wa Bunju Mo Arena, ikiwa ni maandalizi makali kuelekea mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao wa jadi Yanga utakaochezwa Jumamosi hii. Wachezaji wa timu hiyo wamezungumzia namna wanavyojiandaa kuivaa Yanga, huku wakikiri kuwakumbusha wenzao wapya juu ya umuhimu wa kushinda dabi ya Kariakoo.
Binafsi kwangu mimi siwezi kusema kwa mchezo mwenye pressure kwangu niseme, kwa sababu nimeshacheza sana. Kwa hiyo kilichokuwepo hapa kwa hao ambao walikuja nadhani wanafahamu, hawajajua bado uzito wa hii mechi. Kwa hiyo hapa ni kukaa na kukumbushana tu kwamba timu kubwa ifungwe mara mbili, hilo la kwanza kabisa. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kuambizana, nadhani siku zimebaki chache, ni ya leo, kesho na kwa ajili ya mchezo kesho kutwa.
Ni mechi muhimu sana, na ukiangalia sisi kweli mechi ambayo tumecheza juzi ilikuwa ni mechi muhimu sana kwetu, pia tumepata matokeo. Kwa hiyo ni mechi mojawapo ambayo imetufanya sisi kujipanga vizuri kisaikolojia na kutegemea kwamba mechi ijayo tutafanya vizuri.
Ni mchezo mgumu, mchezo mgumu kwa sababu kila timu imetoka katika maandalizi na lakini sisi tunakumbuka mara mwisho tuliweza kufunga katika mchezo muhimu kabisa wa nusu fainali. Kwa hiyo sisi kama sisi sasa hivi tumejiandaa vizuri, na ukiangalia mchezo huo tunaenda kucheza ni mchezo ambao una zawadi mbele yake.
Huu ni msimu mpya na maandalizi ni mapya. Kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya hiyo game na nafikiri ni mchezo ambao unaamua msimu wako unaenda kuwa vipi. Kwa hiyo ni game ambayo tunawaomba mashabiki wetu waje kwa wingi. Uwepo wao sisi tunatambua kwamba wao ni watu wa kujitolea kila siku. Kwa hiyo tunatambua kwamba watakuwepo. Kwa hiyo hatutawaangusha na tutajitahidi kupata matokeo mazuri.
Kwa wachezaji wenzetu, kitu ambacho tuliweza kuwaambia ni kwamba ile siku ambayo tunaenda kwenye Simba Day, naambia sasa huu ndio utakuwa na mwanzo wa nyinyi kuona namna gani Simba iko kubwa kwa kiasi gani. Na nadhani baada ya kutokeza kwenye uwanja, baada ya kuitwa jina lako, utaona ni jinsi gani Simba ilivyo kubwa kwenye nchi hii na hata Afrika. Nadhani Afrika mnajua vile ambavyo Simba imefanya. Kwa hiyo mmekuja Tanzania, nadhani kuelekea hii Simba Day mtaona ni namna gani Simba iko kubwa, lakini pia na nyie mtaona namna gani mnapaswa kufanya ili wale watu ambao mtakawakuta pale muweze kuwapa furaha na muweze kuwafurahisha. Na ni mechi ambayo tunaambia ni mechi ambayo ina maana zote inakuwa ni mechi ngumu, ni mechi ambayo haiwezi kutabirika nje ya uwanja.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema litaimarisha ulinzi na usalama katika mchezo wa Jumamosi wa Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Simba utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hayo yameelezwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi Muliro Jumanne Muliro akizungumza na waandishi wa habari.
Katika kuelekea mchezo huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachukua tahadhari kubwa ya kutosha kuhusiana na masuala ya kiusalama na limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba usalama unaimarika kwa kiwango cha juu kabla ya mchezo huo, wakati wa mchezo huo na baada ya mchezo huo. Jeshi linapenda kutoa taarifa rasmi kuwa wananchi au wapenda michezo wowote wasiwe na hofu juu ya usalama wa siku hiyo na wajitokeze kwa wingi, kwani usalama utaimarishwa kwa kiwango cha juu. Hata hivyo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari na onyo kuwa haitaruhusiwa kwa mtu yoyote au kikundi chochote kuingia na silaha ya aina yoyote kwenye uwanja huo, isipokuwa wale tu wenye mamlaka ya kusimamia usalama katika eneo hilo ambao pia wamepewa mamlaka ya kisheria ya kuwa na silaha.
Matajiri wa Dar es Salaam, klabu ya Azam FC wametangaza kwamba msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Raymond Shabani maarufu Rayvanny atatumbuiza kwenye tamasha la Azamka litakalofanyika Jumapili hii uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mbali na burudani mbalimbali zitakazokuwepo, Azam FC itafanya utambulisho rasmi wa wachezaji wake na kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Zesco United kutoka Zambia.
Leo tunatangaza rasmi kwamba kwenye siku ya Azamka upande wa burudani atakuwepo Chui. Rayvanny ataongoza mashambulizi kutoka hapa katikati ya uwanja, jukwaa litajengwa pale Kwenye kuongeza burudani. Asilimia kubwa ya burudani zote zitafanywa na mashabiki wenyewe. Wenyewe watakuwa na wanamuziki wao, wataimba, watafanya nini. Lakini kuhitimisha yote hayo, mwishoni kabisa wa mwisho kuimba atakuwepo Rayvanny, lakini pia ukiacha Rayvanny atakuwepo Balaa MC. Balaa MC ni miongoni mwa shabiki wa Azam FC tangu zamani sana, kwa sababu yeye mwenyewe ni mtoto hapa hapa Chamazi na amekuwa na Azam FC siku zote. Alishawahi kufanya majaribio hapa akiwa na ndoto za mpira, lakini ikashindikana, akahamia kwenye muziki na sasa hivi anafanya muziki. Kwa hiyo hao ni wasanii tutakaokuwa nao siku hiyo, watakuja kulifanya balaa hapa na kutamatisha zile zingine zote ambazo zitakuwa zimefanywa tangu huko awali na mashabiki. Lakini siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana, ukiacha burudani ya muziki, kutakuwa na michezo ya mashabiki wenyewe. Asubuhi kabisa kuanzia saa 12 asubuhi kutakuwa na jogging ambayo itaanzia hapa Azam Complex, itakwenda hadi Maji Matitu na kurudi, lakini pia watapitia kwenye kituo cha afya cha Chamazi kufanya shughuli za kijamii pale, usafi na vitu vingine vyote pale. Wakishamaliza hilo, wanakuja hapa uwanjani kuendelea na michezo yao. Kwa hiyo kutakuwa na timu ya riadha, watafanya michezo ya riadha hapa, watacheza mpira, kutakuwa na michezo ya kuogelea kwenye swimming pool kule, kutakuwa na michezo ya kuvuta kamba, kutakuwa na michezo ya kufukuza kuku, yote yatakuwepo. Watakuwa mashabiki wenyewe wanacheza. Hili tamasha ni la kwao, sio tamasha la mashabiki kuja na kuona wengine wanafanya. Ni tamasha la wao wenyewe kuja na kushiriki. Kwa hiyo watashiriki michezo hiyo yote, na baada ya hiyo shughuli zao zote sasa ndio watakuja wanamuziki wengine ambao ni kutoka nje, watakuja kuhitimisha, alafu baadaye tuende kwenye kutambulisha wachezaji, na baadaye tucheze na wapinzani wetu Zesco United ambao watakuja hapa Jumamosi. Tutakwenda kuwapokea tukamilishe jambo letu.
Hii ni makala ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Sijamaliza, lete matangazo, nitarejea mara baada ya muda mfupi. Hii ni makala ya MshikeMshike Viwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Ukarabati wa uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga bado unaendelea huku ukitarajiwa kukamilika ndani ya siku 3 ili dimba hilo lipate ruhusa kutoka bodi ya ligi ya kuchezwa mechi za ligi kuu ya NBC zitakazoanza Agosti 15 mwaka huu. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Ni maboresho ambayo yanafanyika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, na hii ni baada ya bodi ya ligi kufungia kiwanja hiki wakitakiwa wafanye maboresho kwenye mambo mbalimbali ikiwemo pitch.
Pamoja barua hiyo wakati imekuja tayari sisi tuko katikati ya maandalizi ya mwishoni, na jitihada zetu sasa hivi upande wa pitch tumekamilisha, tunaelekea katika maeneo mawili ambayo ni benchi la ufundi pamoja na vyumba vya wachezaji. Tuna imani kwa hatua ambayo tumeshafikia, tu katika hatua za mwisho kabisa. Tunachokifanya hapa sasa hivi ni kuwasiliana na wakaguzi wale wa viwanja ili waje waone hatua ya mwisho ambayo tunaendelea nayo na kuikamilisha ili waweze kutupa ridhaa ya kuweza kufunguliwa uwanja kwa ajili ya kuendelea na ligi.
Kwa upande wa Coastal Union wamesema kuwa wanaimani kiwanja hicho kitafunguliwa ili mashabiki na wapenzi wa soka wa mkoa huu wa Tanga waishuhudie timu yao.
Upande wetu Coastal Union niseme tu kwamba tumepokea hiyo barua na niseme kwamba hivi tunavyoongea na nyinyi sasa hivi kamati tendaji ya klabu ya Coastal Union nayo ipo kwenye kikao inaendelea kuangalia nini kifanyike. Aidha kama uwanja utakuwa tayari kabla ya ligi kuanza, basi tutaendelea na hapa, na kama ikiwa ni vinginevyo, basi kitakachofanyika ni majibu ya kamati tendaji baada ya kumaliza kikao chake mchana wa leo.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Turejee katika joto la kuelekea mechi ya Jumamosi ya Ngao ya Jamii ambapo mashabiki wa Yanga na Simba jijini Dar es Salaam wameendelea kupigana mkwara mzito, kila mmoja akiamini timu yake itashinda katika mchezo huo.
Imebaki siku takribani moja kuelekea mchezo ambao maelfu ya Watanzania wakiusubiria kwa hamu, Simba dhidi ya Yanga watakapokwenda kuumana katika dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 13 Jumamosi katika dimba bora kabisa. Mashabiki wa Dar es Salaam wanazungumza nini kuelekea mchezo huo?
Yaani si ni kawaida yetu akiwa mbovu Yanga kumpa goli nyingi ni kawaida. Na kwa msimu huu mimi najivunia kwa kila kitu. Mfano tumeonyesha katika Simba Day na wao ubovu wao wameonyesha katika Yanga Day. Mwananchi ameumia bila huruma. Maana angepigwa goli moja tungesema alimbahatisha, lakini 2-0, yani kwamba aliwezwa. Sasa kama amekufa kule na sisi tunakuja kupiga pale pale kwenye mshono ambapo kapigwa na Vipers, tunapasua Upande wa pili tunamaliza.
Simba sio saizi ya Yanga. Yanga saizi yake ni Azam huko, Chanelo ya maji maji ya Songea, Ruvu Shooting, sio unifahamu eh? Simba ni taifa kubwa, na kukudhihirisha hili kulikuwa na kikao cha Kafu, sawa eh? Mwakilishi wetu amekwenda kule Arusha, Babla, namzungumzia Babla, sio unanielewa? Yanga wao hata yule mjumbe wa nyumba kumi kupelekwa kule haiwezekani, kwa sababu wao na sisi ni vitu viwili tofauti. Alafu pia lazima nikufahamishe kitu kimoja kwamba unapowazungumzia Simba ni taifa kubwa.
Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Na mtoto mdogo siku zote hajai kuwa na hela. Kwa ngoja waongee, lakini mwisho wa siku tufanyeje? Sisi tunaenda kwa vitendo tu.
Wanasema pengine kufungwa na Vipers wao watahakikisha wanapiga kwenye mshono. Wao unawaambia nini?
Amna, yani swala hilo haliwezekana. Simba hajawahi kutusumbua. Yaani sema ndio hivyo kiburi chake tu. Lakini anajua mziki wa Yanga.
Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amemtaka katibu mkuu wa klabu ya Mbeya City Emmanuel Kimbe pamoja na mwenyekiti wake Joseph Mulundu kujieleza ndani ya siku 7 kwa nini hawakupeleka timu yao kwenye mashindano ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya NBC yaliyofanyika wilayani Kyela. Homera amefikia hatua hiyo baada ya Mbeya City kupeleka kikosi cha wachezaji walio na umri wa chini ya miaka 20 badala ya timu ya wakubwa. Kakuru Msimu kutoka Mbeya ana taarifa zaidi.
Mashindano hayo yamezishirikisha timu sita ambazo ni Ihefu FC ya Mbarali, Tanzania Prisons, Ken Gold, Mbeya City na timu mbili kutoka halmashauri za wilaya ya Kyela na wilaya ya Rungwe.
Na baada ya hatua ya mzunguko wa makundi kukamilika siku ya tarehe 6, timu zilizokuwa zimefuzu kwenda hatua ya nusu fainali zilikuwa ni timu 4 ambazo zilikuwa ni Rungwe, Kengold, Ihefu pamoja na Kyela.
Hata hivyo, moja ya changamoto iliyobainika ni kwa klabu ya Mbeya City kudaiwa kutopeleka wachezaji wa kikosi cha kwanza, hali ambayo imeonyesha kumkera mkuu wa mkoa wa Juma Homera.
Meneja wa timu pamoja na katibu wake wajieleze na mwenyekiti, na wapa siku 7 kwa nini hawajaleta vikosi vyao vyote, kwa maana timu nzima ya wachezaji ambao wamewasajili. Hii ni dharau, na dharau hii itawafikisha pabaya. Lakini kwa uongozi wa timu ya Mbeya City watatakiwa wajieleze kwangu mimi, waniletee barua. Vinginevyo hawa meneja pamoja na katibu wa timu na wafukuza kwenye ile timu.
Kwa muda wote huo, chama cha mpira wa miguu mkoa wa Mbeya Mrefa kilipiga kambi wilayani Kyela kikishirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia mwenyekiti wake Sadiki Jumbe.
Tangu tarehe 3 niko hapa. Tuko hapa tunashughulikia uwanja, tunashughulikia na mambo yote yanayohusiana na mashindano haya.
Timu ya halmashauri ya wilaya ya Kyela imeibuka mshindi wa jumla baada ya kuwafunga Ihefu FC goli 1-0 katika mchezo wa fainali na kuchukua kombe, medali na kitita cha shilingi milioni 5. Mshindi wa pili Ihefu FC ameondoka na shilingi milioni 3, wakati mshindi wa tatu halmashauri ya wilaya ya Rungwe wakijinyakulia pesa taslimu shilingi milioni 2. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kufika hapo hakuna la ziada katika makala hii ya MshikeMshike Viwanjani. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia kipindi hiki akiwemo Mtozi Baraka Alson Mpenja, mimi ni Akida Kilango, kwa pamoja tunasema tumemaliza.